Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Mtindo ukitrendi sana na sisi tunapita nao. Unaachaje kujua kusuka crisscross wakati wewe ni msusi unajifunza kutoka kwetu Urembo na Princess Zey? Crisscross ni mtindo unaosukwa kwa kupishanisha njia ulioanza nayo mwanzo, yaani kama muonekano wa mkasi uliofunguka. Punde tu mtindo huu ulipoonekana machoni kwa watu, warembo wengi waliibuka kidedea kuushambulia. Hii ni kutokana na kwamba crisscross haimkatai mtu na ina muonekano wa kitajiri. Hivyo basi, Urembo na Princess Zey tumeamua kukuletea muonekano wa kitajiri ambao utaslay nao sehemu yoyote ile. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba mtindo huu unakuruhusu kusuka hata kwa kutumia nywele zako pekee bila kuunganishia chochote. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta kwenye nywele zako. Mafuta mazuri ni mafuta ya maji. Hakikisha kabla ya kusuka unapaka nywele zako mafuta ili ziwe na mwonekano mzuri. Kisha utakata mstari wa pembeni kuanzia sikio moja hadi sikio lingine. Kwa kuwa hapa tunasuka Kilimanjaro, ndo maana tunakata mstari wa sikio moja hadi lingine. Na kwenye kukata mstari uwe unatumia chanuo la mbao. Chanuo la mbao lina sifa ya kunyoosha mstari, mstari unaonekana. Na ukifanya nywele zako zikaonekana mstari ukang'aa, ndiyo mwonekano wako wa mtindo utakuwa mzuri zaidi. Baada ya hapo, hizi za nyuma utazifunga ili zisikusumbue wakati unashughulikia hizi zingine. Kisha utaenda kukata mstari wa katikati. Huu mstari inatakiwa uukate kwa usawa wa pua. Hakikisha mstari wako unanyoka. Kisha zingine hizi utazifunga. Tunaenda sasa kusuka mtindo wetu. Utakata kamstari kadogo. Haka kamstari hakikisha hakaanzii mwanzoni kabisa wa nywele. Utasogeza kidogo kama hapa nilivyofanya. Kisha utachana nywele zako. Na namna ya kusuka, tutasuka kwa kutumia mbenjuo. Jinsi ya kusuka mbenjuo, utatakiwa utoe kanywele ka kwanza kadogo, kisha kanywele ka pili. Kwa kuwa mbenjuo ni mtindo wa sehemu moja, kwa hivyo utasuka kwa upande mmoja. Kale ka pili utakalaza katikati na kuzuia na kidole gumba. Kale ka kwanza pia utakaleta katikati. Ili ka katikati kaweze kukaa, inabidi ile iliyotangulia kuwa katikati itoke. Ikitoka unaweka nywele nyingine namna hiyo. Utaweka nywele katikati, alafu unaipeleka nyingine kushoto. Ukitoa ya kushoto unaipeleka kulia. Ya katikati inaenda kulia. Ya katikati ikienda kulia, itatakiwa tena ya kulia ije katikati. Ili ya kulia ije katikati, inatakiwa ile ya katikati iende kushoto. Unafanya kubadilishana nafasi kama tunavyokuwa tunasuka nywele zingine, lakini hapa utasuka kwa upande mmoja, hautatumia upande mwingine kuvuta nywele. Nywele yako itakuwa inajipinda kwa huu huu upande mmoja. Kwa hivyo utakuwa unasuka kwa kuileta nywele katikati na ya kushoto inakuja katikati. Ikija katikati ya kushoto, ya kulia inaenda kushoto. Namna hiyo utasuka mpaka nywele yako yote imalizike. Na ukiwa unasuka mbenjuo, hakikisha nywele yako hailegei. Unavolegeza mbenjuo unaifanya nywele iwe na mwonekano mbaya. Kwa hivyo utakaza nywele yako, na kukaza sio kuvuta nywele. Usimvute mtu unayemsuka ukamfanya akaumia. Ukishamaliza kuisuka nywele yako mpaka mwisho, utaenda kwenye nywele ya pili. Hii sasa ndiyo tunaenda kuitengenezea mtindo wetu wa crisscross. Utakata njia kubwa kama hapa nilivyofanya ya kutoshea nywele mbili.
Hakikisha itatoshea nywele mbili, ziwe nene nene, kwa kuwa hapa tunasuka kwa kutumia nywele zako mwenyewe. Baada ya hapo utachana kwa chanuo la plastiki. Kwenye kuchana huo unatumia chanuo la plastiki, na kama unayemsuka ana nywele nyingi, hakikisha unazibana kwa chini kwanza ili asiumie wakati unamchana. Ukishabana kwa chini, baadaye ukiona zimelainika ndio utachana nywele zote. Ukishamaliza utatakiwa kutenganisha ile nywele yako kwa usawa unaolingana. Utatenganisha kama hapa ninavyofanya. Naomba unitazame kwa umakini, nadhani utaelewa. Ukishamaliza kukata mstari ulionyooka katikati, itatakiwa ukate mstari wa kushuka chini. Hapa utakata kwa kuziunganisha nywele zote mbili ili mstari wako usije ukatofautiana. Utasogea mbele kidogo na penyewe utakata mstari wa kushuka chini. Baada ya hapo inatakiwa uangalie kama katikati pale nywele zimeingiliana. Utazitenganisha kama namna hii ninavyofanya. Hakikisha nywele hazijaingiliana ili uipate katikati na nywele ziwe zimetengana hizi za pembeni. Ukishapata vibutu kama hivyo, utaanza kusuka kibutu chochote kile. Unaweza ukamwambia unayemsuka akakushikia ili zisijichanganye. Na ukiwa unasuka hichi kibutu cha kwanza, hakikisha unakilazia upande wa kushoto. Nywele yako ikiwa unaisuka ya kwanza ilazie upande wa kushoto, na ile ya pili utakavyokuwa unaisuka utailazia upande wa kulia. Naomba unitazame kwa umakini hapa ninavyosuka. Lengo la kulazia hii nywele upande wa kushoto ni ili zisisogeleane. Kwa hivyo nitasuka kama hivi. Nitasuka nywele yangu mpaka pale nilipokata mstari wa kulala, ule mstari ulioshuka kwa pembeni. Baada ya kufika pale nilipokata mstari uliolala kwa pembeni, inatakiwa hizi nywele nizitofautishe njia. Hii niliyoanza nayo njia hii nitaipeleka upande mwingine. Ili iende upande mwingine, inatakiwa usuke tena kamkia kadogo kama hatua mbili au tatu, ni kutegemea na ukubwa wa unaposuka. Hii nyingine ya mbele utampa akushikie unayemsuka ili isije ikajichanganya. Unaenda kukata kona, unahama njia, unaenda kusuka kuiunganishia kwenye njia nyingine kama hapa ninavyofanya. Naomba unitazame kama hauelewi maelekezo yangu, naomba unitazame ninavyofanya. Utaiunganisha kwa njia nyingine, na unavyokuwa unaiunganisha hakikisha unakaza nywele, haitakiwi kulegea. Na haka kamkia uliko kaunganishia hakatakiwi kuwa karefu sana, katalegea, itapoteza mwonekano mzuri. Kwa hivyo utakasuka na haka kanjia ka upande wa pili. Kanywele kako utakasuka kwa uzuri, usiwe na haraka katika kutengeneza huu mtindo. Utakuwa unasuka huku ukitazama kama umefikia usawa wa ulipokata mstari. Ukiona umefika kwenye usawa wa ulipokata mstari, utatakiwa uende tena upande mwingine, ule upande ulioanza nayo ule nywele kusuka, ndiyo utaenda kuirudisha nywele kwenye upande wake. Kwa hivyo utasuka kwanza kamkia kadogo ili ikienda kwenye huu upande iweze kuunganisha vizuri namna hii. Utasuka kamkia kadogo alafu unaenda kuunganishia kwenye nywele ya upande ilipoanzia ile nywele.
Kwa hiyo nywele yako itakuwa kama imechora cross, yani kama imekaa S, kama zigzaga. Ndiyo maana ya ka crisscross. Na hii nyingine ikija kupita hapa itatengeneza mkasi uliofunguka. Utaisuka nywele yako mpaka mwisho kule mkiani. Usiwe na haraka kipenzi changu. Na swala la kuzingatia unavokuwa unasuka mkia, hakikisha unaunyonga mpaka mwisho. Kuna watu wanavokuwa wanasuka mkia wengine hawaunyongi hadi kule mwishoni, unafanya nywele yako inapoteza mwonekano mzuri. Unavokuwa unasuka hakikisha unampa unayemsuka mwonekano mzuri. Kule mwishoni ukiona zimeishia hazizungushiki mara tatu, wewe twist. Hakikisha mpaka nywele inafika ncha ya mwisho. Usiwe unaachia nywele katikati. Baada ya kumaliza hapo, utakuja kumalizia na hii ya pili yake. Hii ya pili yake itakuwa rahisi, haitakuia ugumu kwa sababu itakuwa ndiyo imebakia. Kwa hiyo utakuwa unaunganisha tu pale palipobakia, ila cha kuzingatia yenyewe utakuwa unaisuka kwa upande mwingine. Kama hapa ninavyofanya, naomba uniangalie. Utaanza kusuka nywele yako. Jinsi ya kuisuka, unaegemea kwa upande wako wa kulia. Utabadilisha mkono wako na utasuka kwa upande wa kulia ili nywele zisisogeleane. Nywele zikisogeleana hazitakupa mwonekano mzuri. Kwa hivyo inatakiwa usuke kwa upande mwingine kama hapa ninavyofanya ili kuzipa nywele nafasi. Utasuka mbenjo wako kale kanywele ka kwanza mpaka pale kanapoishia. Baada ya kufika mahali kanapoishia, utasuka kamkia tena kadogo kama viwili au vitatu. Ukiwa unasuka kakamkia utakuwa unapima mpaka katoshee kuja kwenye hii nafasi nyingine. Usisuke mkia mrefu sana. Kwa hivyo utausuka, halafu jinsi ya kuweka unaweka kwa nyuma, sio kuingizia kwa mwanzoni huku. Hazitakiwi nywele kusogeleana. Kwa hiyo utaweka kwa upande wa nyuma zaidi, mkono wako mwingine. Utasuka na yenyewe mpaka usawa wa ulipokata nywele, ilipoishia nywele yako. Na hapa crisscross yako imeanza kuonekana. Crisscross maana yake ni kupishanisha hizi njia. Nywele ilipoanzia sio njia itakayoenda nayo mpaka mwisho. Kwa hiyo unaanza na njia moja, halafu katikati pale unapinda unaenda njia nyingine, halafu utarudi tena kwenye njia ulioanza nayo. Utasuka mpaka ufikie kwenye ile sehemu ambayo nywele ulikata mstari, kisha utasuka kamkia kama hivi. Baada ya hapo utaenda kuunganishia kwa upande wa nje, sio kwa ndani, kwa nje kama hapa ninavyofanya. Naomba uzingatie hilo ili kupata mwonekano ulio bora. Utaunganisha kama hivi, na nywele yako haitakiwi kuwa na mkufu mrefu, yani huu mkia hautakiwi kuwa mrefu ukasababisha nywele kutepeta kuwa nyingi, inatakiwa nywele ibane. Utaisuka mpaka mwisho nywele yako na hakikisha unamalizia mkia mpaka mwishoni kabisa. Baada ya kumaliza nywele hiyo, Utaenda tena kukata kamstari ka nywele moja. Hii utaisuka kwa muundo wa mbenjuo. Hizi ambazo hazihusiki utazifunga tena ili zisikusumbue. Kwa hiyo hii moja itaenda mbenjuo na yenyewe itakuwa inaenda pale katikati zinapoenda nyenzake. Utaichana kwa kutumia chanuo la plastiki, kisha utaanza kusuka mbenjuo wako. Usiwe na haraka katika kusuka, na ukiwa unasuka mbenjuo hakikisha unachota nywele zote. Kipenzi changu, unavyoendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele, ili usipitwe na vipindi vingine vingi tunavyovituma na vikufikie kwako bure kabisa, na wewe uweze kujifunza. Tunaendelea, utasuka mbenjuo wako mpaka mwisho. Ukishamaliza mpaka mwishoni, hapa hii nywele itakayofuata inabidi tuisuke kwa kistaili kingine. Tutasuka kama tunafanya zigzaga. Kwa hivyo jinsi ya kuikata zigzaga yake ni namna hii ninavyokata. Utakata kanywele ka kwanza na ka pili zenye ulinganifu sawa, na katatu na kanne mpaka mwishoni mwa hiyo nywele kubwa inapoishia. Na unachotakiwa kuzingatia ni kama unamsuka mtu mwenye nywele nyingi, ndiyo msuko unapendeza. Kwa hivyo utakuwa hauna haja ya kuunganishia. Kama mtu ana nywele chache, unabidi uunganishie rasta au kitu chochote unachopenda, kwa mfano bambucha au uzi, ili nywele ionekane ya kutunatuna. Hii ya pembeni, jinsi ya kuisuka, utasuka kwa kushuka chini na yenyewe itakuwa ni mbenjuo, lakini ya kwanza utaishusha chini kama hapa ninavyosuka. Ukishusha chini, ukishafika huku mwishoni, inatakiwa utengeneze kamkia kadogo sana. Mkia wako usiwe mrefu, inatakiwa uwe mkia kama meno mawili, yani hatua mbili au moja ikibidi. Kisha utaunganishia na unaunganishia kwenye ile nywele ya pili ulioikata. Na jinsi ya kuunganisha, ukishaunganisha kidogo unapanda kwa juu, yenyewe inakuwa inapanda juu, itakayofuata itashuka chini, itakayofuata itapanda tena juu, namna hiyo. Kwa hivyo utasuka kwa mtindo huo bila kuchoka. Na tunafanya hivi msuko wetu ili usiwe unaboa. Hii ni crisscross ndiyo imebeba huu msuko, lakini utakaposuka kichwa kizima crisscross utakuwa umesababisha kichwa chako kutokuonekana vizuri, yaani muonekano hautakuwa tena mtindo, bali itakuwa imeboa. Na ndo maana tumebadilisha badilisha ka staili ili mtu akikuangalia ashindwe kukumaliza. Anakuwa anakuangalia huku anakutamania, atajiuliza umesukia wapi? Wewe mjibu nimejifunza kutoka kwenye Urembo na Princess Zey, na yeye aje atazame aweze kusuka watu wengine au kujisuka pia yeye mwenyewe. Utasuka nywele zako mpaka zitakapomalizika zote kama hivi ninavyofanya. Huu mtindo hauchukui muda mrefu. Ukisuka kwa utulivu unaweza ukatumia saa moja tu. Lakini kama wewe ni fundi mzoefu na unasuka haraka, hata nusu saa tu inakutosha. Kwa hiyo ukiwa unasuka usiwe na haraka, kikubwa utoe kitu kizuri ambacho watu watakitamania. Na ninasuka hii ya mwisho Nitakapoifikia mwishoni kabisa sitaweka kupindapinda, nitainyoosha nywele ifike kwenye mkia, yani ilingane na nywele nyenzake. Kwa hivyo nitanyoosha ili ikakutane na hii mikia menzake. Sitapindapinda tena. Kupindapinda huku kunakuwa ni huku mwanzoni, ili tutengeneze hichi kizigzagani kama nyoka aliyejipindapinda. Baada ya kumaliza hapo, utasuka na nyuma. Nyuma unaweza ukasuka kwa kuchora ua la namna yoyote ile, haina masharti. Unaweza ukazisimamisha, lakini kwa kuzipindisha ndiyo zitaonekana katika muonekano mzuri. Kusuka ni ubunifu, hivyo uwe unafanya ubunifu katika kusuka kwako. Na baada ya kumaliza na nyuma, hizi mikia hizi haitakiwi zibakie hivi hivi, yani usiwe unaacha mikia inabakia imeachama achama. Inatakiwa uifunge kama hapa ninavyofanya. Utakusanya vinywele vitatu kama unasuka kabutu, alafu utakuwa unaunganishia kule mwishoni kabisa, unaunganishia kanywele kengine kama hapa ninavyofanya. Naomba unitazame kwa umakini, naamini utajifunza na kuelewa. Na kama hauelewi, naomba uniandikie hapo kwenye comment, nami nitakujibu au nitakuelekeza zaidi. Utaunganisha vimikia vyako hivi mpaka mwisho. Ukiwa unashika kimkia kimoja, unavyokiunganisha kile kinachofuata kitaunganisha, uwe unaachia nafasi kidogo. Ndivyo hivyo hivyo utaunganisha mpaka kumaliza nywele zote. Ukishafika kinywele cha mwisho, utausuka mkia wako kwa kumaliza wote kama hivi ninavyosuka. Ukishausuka mkia mpaka mwishoni kabisa namna hii, ukiumaliza mwishoni kama hivi, utauchomekea kwenye nywele. Hii inaleta mwonekano mzuri na unaonekana ni msusi mwenye kujali. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.